Lakini moja ya wajibu ambao mfanyabiashara anatakiwa uzingatie ni kulipa kodi zake kwa hiari bila kushurutiwa. Wajibu ni mwingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, lakini katika kitu ambacho tutajitahidi sana kuwakumbusha wajibu wao ni swala la kulipa kodi kwa hiari. Na swala la kulipa kodi kwa hiari itaendana sambamba na mazungumzo ambayo tutakuwa tunayafanya. Tutakuwa na utaratibu wa kuhojiana na mfanyabiashara mmoja mmoja, kuweza kupitia taarifa zake za nyuma, taarifa zake za sasa na malengo yake ya kibiashara, kuweza kumfanyia tathmini fupi na ndogo ya mapato kutokana na viwango ambavyo serikali tumeviweka. Lakini pia wajibu wake huo utamwezesha kumweleza njia ya kulipa. Hata akiwa Chitete hapa ataweza kulipa kodi. Kwa hiyo kuna njia ya kutoa risiti kwa njia ya mtandao kwa mfumo wa serikali ambao nao tutawaeleza.
Ndugu meneja wa TRA pamoja na timu yako, kwanza nianze kwa kuwashukuru kwa kuandaa programu hii ya utoaji wa elimu kwa mlipa kodi ya kuwafikia wananchi wajasiriamali wanaojijenga kiuchumi. Na nimefurahi zaidi kwamba mmeniita nije nizindue programu hii ambayo mmeiandaa ndani ya wilaya ya Momba, wala hamjaanzia kwenye kitovu cha kibiashara, kwa maana ya sisi Momba tunazungumzia Tunduma, lakini mmekuja kuanzia huku Momba vijijini, mkikutana na wafanyabiashara hawa. Wengi wao ni wafanyabiashara wanaokuwa, wanakuwa huku wakijua umuhimu wa wao kuwa walipa kodi, wajibu wao kama walipa kodi na wajibu wa mamlaka yenu kama mawakala wa serikali wa kukusanya kodi kwa niaba yao. Lakini mimi nishukuru zaidi TRA Songwe na Momba kwa sababu programu hii mnayoifanya kwanza ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika hotuba yake wakati akiapisha baraza la mawaziri, wakati akiapisha baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri wakuu wa mikoa, alisema alihitaji mahusiano ya TRA na mahusiano ya wafanyabiashara yawe na approach ya kirafiki kuliko approach ya paka na panya. Watu wanaowindana wanaviziana, panya anakuja, paka amejificha, akimwona anamrukia namna hii. Rais alisema hiyo asingependa. Badala yake wafanyabiashara waelimishwe, wasiachwe eti mpaka amekosea, ameingia kwenye mtego, unakuja unampigia mahesabu, kwa hiyo anakuja kulipa pesa ambayo kwanza hajawahi hata kuishika. TRA, hakikisheni mnatoa elimu kwa wafanyabiashara, hivyo ili muwe na urafiki, panueni wigo wa kodi, lakini katika mahusiano mazuri, sio kwa kuviziana. Watendaji wa kata na watendaji wa vijiji wahakikishe TRA wanapofika huko wanapata ushirikiano na wafanyabiashara, wakutane nao, wazungumze, waulize maswali, wahudumiwe. Nimeambiwa huduma ya TIN namba mtakuwa mnaitoa moja kwa moja, yaani badala ya kwenda kufuata huduma ya TIN namba kwa kipindi hiki kule Tunduma ambako ofisi za TRA zipo kiwilaya, lakini wamekuja watatoa pia hizo huduma, watu wapewe huduma. Kwa hiyo naomba toeni ushirikiano vizuri.
Jina langu ni Joshua Kandonga.
Tunaomba kwa sababu saizi serikali imeshaweka malipo sehemu mbalimbali. Kuna malipo sehemu ya simu, kuna malipo kwenye ya malipo mengine ya serikali yanavyofanyika. Kwa nini TRA, kwa mfano sisi ambao tuko huku mbali, kwa nini kusio na malipo hata kwa njia ya simu au kwa njia nyingine yoyote ya malipo ya kifedha ili irahisishe, kwa sababu kutoka huku Chitete Nitoe hapa Chitete mpaka kufika Tunduma nikalipe alafu nirudi, kiukweli hayo mapato hamtayapata, itakuwa ni shida sana. Labda sasa mtashuka mje myakusanyia wapi? Huku. Kwa sababu wilaya imeshakuja hapa, tulikuwa tunaomba kuwe na ofisi ya TRA, hata kiwepo tu mtu mmoja au kukawa na siku maalum ya TRA kuja Chitete kuja kuwasikiliza wananchi, kwa sababu hapa ndo center ya wilaya nzima. Hiyo itakuwa ni njema zaidi, na naamini sisi tuko tayari kulipa kodi ili kila mmoja aweze kupata. Asante sana kwa hilo.
Ndio. Majina naitwa Jacob Chitambazi. Kwa upande wa kwetu huku katika kata hii ya Chitete, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ni kwamba usafiri inakuwa ni shida, ila sasa wanakuja kwa kushtukiza, unakuta haujajipanga, afu biashara yenyewe ni kijijini, ni changamoto, hela hamna, kwa hiyo unakuta mtu unafunga duka unakimbia. Sasa hiyo tunaona kama tunaonewa. Ombi letu kuu ni kwamba TRA wawe karibu na sisi kwa upande wetu huku kama halmashauri ya wilaya ya Momba katika kata hii ya Chitete, ili angalau huduma zile tunazohudumiwa kutoka TRA zinakuwa ziko wazi. Kwa hiyo ningependa serikali kupitia TRA, kitengo cha TRA wawe karibu, kama ni ofisi wajenge huku, ili inakuwa ni rahisi hata mtu akiibiwa labda ametapeliwa, kuwe na malalamiko ya haraka sana.
Na pia tunawashukuru ninyi ambao mmekuja maeneo haya kuona mna sababu ya kuja kufanya mahusiano haya ili wasipate shida ya kuja maeneo ambayo pengine mngekaa ambao ni kitovu cha kibiashara kama ilivyo Tunduma. Ni gharama kweli kutoka hapa kwenda kule. Niseme tu kwa hayo ambayo pengine nimesema, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, na kwa namna yoyote kama kuna shida basi tutapeana taarifa ili tujue namna gani ya kusaidiana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa John Mika, ni manager mamlaka ya mapato mkoa wa Songwe. Kwa hiyo sisi kama mamlaka lengo letu kubwa si kwa hapa Chitete tu, lakini kwa maeneo yale yote ambayo biashara zinazidi kukua au zimekuwa, tutajitahidi kwa kutumia rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba tunawafikia walipa kodi, aidha kwa kuwatembelea au kufungua vituo vya kulipa kodi, tunaita tax centers. Kwa hiyo tulikuja kugundua kwamba ili tuweze kukusanya kodi kwa ufanisi zaidi, elimu inahitajika sana, na Mamlaka ya Mapato Tanzania, suala hili la elimu kwa walipa kodi ni swala endelevu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kadri inavyowezekana, kwanza kwa kuwafikia wafanyabiashara wenyewe moja kwa moja. Pia tunatumia vyombo vya habari ili kuweza kufikisha elimu hii kwa watu wote. Pia kuna vipeperushi mbalimbali ambavyo vinatolewa na mamlaka kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba linawafikia wananchi ili waweze kufahamu nini faida, manufaa ya kulipa kodi. Kwa wilaya hii ya Momba ambayo makao makuu ni hapa Chitete, kwanza kilichotufanya sisi tufike hapa makao makuu, umbali wa kutoka eneo ambalo kituo kikubwa cha walipa kodi wa wilaya hii Tunduma kuna umbali mrefu sana. Kwa hiyo tuliona kwamba hiyo ni changamoto na tukasema kabisa kwamba ni lazima tuwafikie walipa kodi kule waliko. Kwa hiyo sisi kama mamlaka lengo letu kubwa si kwa hapa Chitete tu, lakini kwa maeneo yale yote ambayo biashara zinazidi kukua au zimekuwa, tutajitahidi kwa kutumia rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba tunawafikia walipa kodi, aidha kwa kuwatembelea au kufungua vituo vya kulipa kodi, tunaita tax centers. Kwa hiyo hapa makao makuu ya wilaya hii ya Momba hapa Chitete, mkakati wetu mkubwa kama mkoa ni kuhakikisha kwamba tutafungua kituo cha kulipa kodi, kituo cha walipa kodi, tax center.